Kirusi ni nini? Vile vitu vitatu walivyo combine kutengeneza kirusi, ikiwemo gundi, ikiwemo protini na ile kemikali inayopatikana na kwenye sabuni inaitwa Amphilius. Ndiyo maana mabingwa wanapotushauri kunawa mara kwa mara, wewe ni mshindi. Ukifika kwenye maji na sabuni ukanawa, unapofikicha ndani ya dakika moja ile kufikicha maji na sabuni sekunde 30, haifiki hata dakika. Kinachofanyika, ukichukua maji peke yake ukasugua hapa, hakuna uchafu. Hata kwenye nguo yako, hata kama imetoka huko ni nyeusi, hakuna uchafu. Ukipaka sabuni, umepaka ile kemikali Amphilius, ukisugua unaona uchafu unatokea. Vivyo hivyo kirusi anapokutana na povu la sabuni, kinachofanyika ni kuachana kwa ile gundi na protini, vinakuwa vitu vipande vile vitatu vilivyotengeneza kirusi kuwa hai, vikiachana, kwa lugha nyepesi tunasema kirusi amekufa. Korona imesikika tangu mwaka jana, ipo. Korona imeendelea kuvuma upande na upande dunia nzima, na nashukuru mwaka jana viongozi wetu mliihando vizuri, ujasiri mliokuwa nao mwaka jana ulionyesha matokeo makubwa. Ushirikiano kutoka Ikulu mpaka huku waketio kwenye mawe ya kusagia huku chini, walikuwa kitu kimoja. Tuna uwezo wa kuisukuma korona kwa mambo mawili. Moja, kujifukiza itakiwavyo pale ambapo tayari ameshalemewa mtu yule, madaktari wakakonfirm, wakasema huyu mtu hii limekuwa tatizo, anahitaji hii stimu inaendelea au anakunywa na zingine, tunampa zilizochanganywa hizo. Madaktari sasa watakuwa huru kuwa nazo tu kwamba tukitingwa sana ni kujifukiza na kunywa. Na bahati nzuri nyanda za juu zina mimea mizuri zaidi kuliko ukanda wa chini tuliko kule Dar es Salaam. Mmea huu wa eucalypta, snowgum au blue gum. Eucalypta nafikiri kisayansi, snowgum ni Kiingereza, tunaita mkaratusi au mlingoti kwa lugha ya kwetu. Mlingoti huo majani yake yale membamba marefu yakichumwa, ukaweka mpera, hauna mpera ukapata mwembe, hauna mwembe jani la chungwa au jani la limao ukatumbukiza. Unayo yote weka tu, hakuna shida. Mimea hii yenye harufu ya kuvutia tunaita aromatic flavor. Utakapoitoa motoni ukaanza ile gubigubi, ukajifukiza, ukainamia, inapenya kwenye hii. Kuna mti huko ndani huku tunauita mti wa hewa, bronchial tree, wenye mipira mbalimbali umefunikwa na nyama tukaziita mapafu. Lengo ni kufungua mifumo ya upumuaji huku iwe wazi. Aliyekuwa amefungwa ana suffocate, anajaribu kupanda mlima kidogo, kamwinuko ngazi, mbona mbavu zinabana, anapelekwa hospitali, pima pima, hana kila kitu. Alafu kwa nini hii kitu? Madaktari wanamhoji na yeye anawahoji. Mkifika mahali kuhojiana na sisi madaktari, ugonjwa hauna, unaumwa nini wewe? Geuka, nenda kwenye huo mti, chukua mkaratusi, chukua mpera. Ukipata miwili tu inatosha. Mti mkuu usikose. Active ingredient ni huu mkaratusi, mlingoti. Mengine ni supporters. Weka hapo. Ukishamaliza kuchemsha, ushauri wangu wa kwanza, chota maji kwenye kakikombe kile pale. Hujaanza biashara ya pamoja, yale maji unayachota, unayatenga, unachukua karatasi A4 ya kawaida kama hii, unaizungusha ikae hapa, kwa kuwa ukifanya hivi mikono utapata joto kali, hutavumilia. Zingisha ile karatasi, unaweza ukacontrol vizuri tu wewe mwenyewe, unalileta lile karatasi, una uwezo wa kulibana na kulifungua. Unasogeza ile steam inhalation inanyoka kwenye mianzi ya pua. Control joto lako kutokana na hali inayotokea huko ndani. Kadri inavyokuwa kali, unasogea, unasogea. Ndani ya dakika 3, 4, 5 unachezesha hapa puani. Dakika hizo zinatosha kubomoa. Swala tunalolifanya hapa na hapa ni kubomoa wadudu wateremkie tumboni. Joto la tumboni wanapasuka, wanakufa. Vitu vingi umevifanya. Ni nini ufanye jioni nyumbani? Juisi yako ya limao na tangawizi unapoinywa. Jana, juzi, Na unajua kuna shida, sijafanya chochote kujifukiza. Tengeneza maji yako, pitisha hapa. Ukipitisha, chukua sufuria sasa lile lote kwa mambo ya mwili mzima, jifunike. Ukimaliza jasho likakutoka hapo ndani ya dakika 3, 4, 5, jasho limetoka hapo, achia shughuli hizo, utajikuta umekaa sawa. Na najua uko sawa, ila yule aliyekuwa amebanwa atafunguka. Atajikuta anaona matokeo mazuri ndani ya muda mfupi kwa sababu ya ile steam inhalation. Lakini yule ambaye yuko salama, yeye ni kinga. Usipate shida kwamba ni nini tofauti kati ya hapa na pale. Tutaacha kukutana na watu tena, watashangaa tuna ujasiri wa kukutana nao. Ukikuta hakueleweki kipindi kama hiki, nenda hospitali za serikali, pata ushauri. Madaktari kule kama hawana la kukujibu juu ya hili, watakupasia kwa wataalamu wa mimea, nasi tutaparticipate sehemu yetu kukusaidia. Limao, nilijaribu kulalamika limao. Wenye presha ya kushuka, limao inashusha presha, itumike kwa kiwango. Kuna miche tunaita herbs to avoid. Kuna miti mingine mtakila inasababisha hydrocephalus, kichwa kupanuka. Miti mingine mtakila, kwa mfano pilipili tunaipenda mno, lakini matumizi endelevu you damage your kidney. Kuna miti zaidi ya milioni 1.5 itumikayo duniani kama dawa. Ukikosea matayarisho yake, hata hivyo madhara yake ni 0.005, kuonyesha kwamba ina usalama mkubwa. Ile miti walioiainisha itumikayo kama dawa. Sasa ukienda kufakamia mtu ambao sio dawa, uyoga ni mzuri kwa kinga za mwili kwa wenye HIV. Ukiwaambia kuleni uyoga, wanajikuta CD4 zinapanda haraka sana. Lakini ukikamata uyoga wenye sumu, huyo mtu anakujia mbia amekushika nguo, nisaidie na kufa, najisikia kufa. Ni kwa nini? Ulimwambia ale chochote tu, ili mradi kinaitwa uyoga. Kuna kufanya selection. Mimea ile inayotajwa tajwa ni mizuri, ukikosea madhara ni kidogo. Ile isiyofaa, baba mmoja ana presha nyumbani, yule baba anaugua ugonjwa wa presha, mama ana presha pia, mama anaugua presha ya kushuka, nyumba hiyo hiyo moja. Ni nini tufanye? Ushauri wa madaktari utakuwa mzuri sana. Uwe conventional, uende kwa wamimea, kama analijua hili ni daktari. Ni kweli wakati fulani tunaweza tukawa na mapungufu sisi upande wa tiba asili, aliyerithi tu kwa babu yake anaweza siyajue haya. Sasa ndio maana tusiache kuwa connected, hata kama corona inaweza ikasuluhishwa kwa sababu ya mimea, bado madaktari wa conventional wanaojua huu mwili kuufafanua, kuuelezea, watazidi kuchukua nafasi yao mbele, kwa sababu hawa watakwambia wazi wazi kwamba presha ya kushuka, tangawizi ni stimulant, ni kihusumishaji. Ukinywa kinakushitua, unafyatuka, unakuwa mwehu mwehu huko ndani, moyo unakwambia nenda sasa. Sasa kama una presha ya kupanda, presha ya kupanda na ukainywa tangawizi mfululizo kali, presha inakokupeleka ni kwenye kiharusi. Ni nini tufanye kwa familia hizi? Mwenye presha ya kushuka, limao ipungue. Mwenye presha ya kupanda, tangawizi ipungue. Alafu hawa watu limao na tangawizi viwekwe kwenye juice ya mbegu ya mparachichi. Anaweza siwe corona, una asthma, una allergy, nenda kwa madaktari wakupima, usiogope mao wakishanipima kifua hiki watanitangazia corona. No, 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 no. Kuna malaria, kuna allergy, kuna pumu hizi tunazizita asthma, kuna wengine ni watu wa kawaida tu wanateseka na vitu vya wamekuwa na udhaifu wa kuzaliwa, chemba, ventricle za moyo. Wote hao wakienda kwa madaktari hawana tatizo, rudi. Ndipo tunaanza kujifukiza priority. Mimea ya kunywa kama ipo, madaktari wa mimea watawapa. Nitaonyesha mfano mdogo vitu ambavyo baadhi ya paketi mbili hapa au tatu, mimea ambayo ukiikuta popote ipo na imetengenezwa, unaweza ukaitumia kwa kumeza. Na mingine hii kama mkaratusi umekwama kabisa, unaweza ukachukua hata asali ukaweka, au sukari guru ukaweka mle ndani. Wenzangu India, walimu wangu wanasema weka mle ili kuleta palatability ya umezaji kwa watoto, wanaweza kuwa wanachezea kama chai, lakini ni eucalyptus umeitengeneza, umeichemsha, wanainywa, inasaidia kifua. Pale ambapo